Tarehe 6 mwezi huu gazeti la Majira lilitoa taarifa katika ukurasa wa 6 likiwa ni malalamiko ya mwananchi kubambikiziwa kesi katika mkoa wa Tabora. Malalamiko hayo yalikuwa yanamhusu Musa Adam Sadiki kwamba amebambikiziwa kesi, na baada ya gazeti hili la Majira kuchapisha kwenye ukurasa wa 6, Mheshimiwa Rais alisoma gazeti hilo ambalo lilikuwa linaonyesha kwamba Musa amebambikiziwa kesi ya mauaji namba 8 ya mwaka 2018 katika mahakama ya Tabora huko Tabora mjini, na kwamba baada ya kukamatwa askari polisi walimnyang'anya jumla ya shilingi 788,000, simu ya mkononi na mali alizokuwa amenunua kwa ajili ya wakulima wakati anaenda kwenye manunuzi ya shughuli zake huko Tabora. Kwa mujibu wa malalamiko yake yaliyoandikwa katika gazeti hili la Majira ukurasa wa 6, baada ya kukamatwa Musa Sadiki aliwekwa kwenye kituo cha polisi Tabora mjini kwa kubambikiziwa kesi ya kuvunja na kuiba, na kuwa alikaa kituoni kwa muda wa juma moja, na alipopelekwa mahakamani alisomewa shtaka la mauaji ambayo yeye anadai alibambikiziwa. Mheshimiwa Rais baada ya kusoma barua hiyo kwenye gazeti aliagiza Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ifuatilie malalamiko ya mwananchi huyo kwa haraka ili kujua ukweli wake. Baada ya maelekezo hayo, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ilifuatilia swala hilo na kufanya mahojiano na mlalamikaji ambaye yuko gerezani pamoja na kupitia nyaraka mbalimbali zilizopo katika kituo cha polisi Tabora mjini zinazohusiana na swala hilo. Katika kufuatilia malalamiko hayo, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka imebaini kuwa malalamiko hayo ni ya kweli, kwamba amebambikiziwa. Hii ni kwa sababu kitabu cha kuzuia wahalifu, yani detention register, kilichopo katika kituo cha polisi Tabora mjini kinaonyesha kuwa Musa Adam Sadiki alikamatwa tarehe 21 mwezi wa 6 2018 kwa kosa la kuvunja nyumba usiku na kuiba, na aliingizwa mahabusu ya polisi saa 9 alasiri siku hiyo. Vile vile kitabu hicho kinaonyesha kuwa tarehe 29 mwezi wa 6 2018, yani baada ya wiki moja, mlalamikaji alitolewa mahabusu saa 2 asubuhi na kupelekwa mahakamani. Tarehe hiyo hiyo alifunguliwa kesi ya mauaji namba 8 ya mwaka 2018 ikionyesha kuwa tarehe 6 mwezi wa 5 2018 akiwa katika barabara ya Kazima Tabora mjini alimuua Jackson Thomas. Aidha, wakati wa kufuatilia malalamiko hayo, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ilibaini kuwa tarehe 1 mwezi wa 7 2018 alikamatwa mtu mwingine tena anaitwa Edward Matiku kwa jina jingine Nduli kwa kosa la kuvunja nyumba usiku na kuiba, na mnamo tarehe 16 mwezi wa 7 2018 naye aliunganishwa katika shauri la mauaji namba 8 2018 kuhusiana na mauaji ya Jackson Thomas. Baada ya kubaini hayo, mnamo tarehe 8 mwezi wa 3 2019, yani mwaka huu, niliwafutia washtakiwa wote wawili mashtaka hayo na mahakama ikawachia huru. Baada ya Mheshimiwa Rais kupokea ukweli wa malalamiko haya na hatua nilizozichukua, anampongeza Musa Adam Sadiki kwa ujasiri alioonyesha kwa kuweka wazi malalamiko yake. Vile vile Mheshimiwa Rais analipongeza gazeti la Majira kwa kufanya uchunguzi na kuchapisha habari hizi zenye ukweli. Mheshimiwa Rais anavishauri vyombo vingine vya habari kuchunguza na kufanya na kuchapisha habari zenye ukweli na kwa kuzingatia maslahi ya taifa. Tusichapishe habari tu kwa ili mradi tumechapisha, lakini lazima tuangalie na maslahi ya taifa. Aidha, mamlaka husika ndani ya jeshi la polisi inatakiwa ichukue hatua kwa wale wote waliohusika na tukio hili kwa lengo la kukomesha tabia kama hizi zinazochafua serikali kwa wananchi wake na dunia nzima.
Nafahamu baadhi ya hatua zimeshaanza kuchukuliwa, lakini bado lazima wafanye uchunguzi zaidi tujue ni kwa nini wamefanya hivyo. Naomba nichukue nafasi hii kuwataka mawakili wote wa serikali wanaofanya kazi katika Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, waendesha mashtaka wote nchini niliowakasimu mamlaka ya kuendesha kesi za jinai na vyombo vya upelelezi vyote kufanya kazi zao kwa mujibu wa sheria bila kumwonea mtu yeyote, na lazima zingatie maslahi ya taifa. Hatua za kinidhamu na za kisheria zitaendelea kuchukuliwa dhidi ya wote watakaokiuka maadili ya kazi zao. Sasa nilikuwa naongea nasema tarehe fulani kilitokea kitu fulani, tarehe fulani kilitokea kitu fulani. Niliposema tarehe 29 alifunguliwa mashtaka, mashtaka yenyewe haya mashtaka ya mauaji kwamba alimuua Jackson Thomas. Na niliposema kwamba tarehe 16 mwezi wa 7 aliunganishwa mtu mwingine, mashtaka yenyewe ni haya, ina maana ilikuwa substituted. Sasa ni vizuri niwatake wote niliowakasimu, kama nilivyosema, sita kuchukua hatua ninazozifahamu kwa yote ambaye atakaidi haya niliyoyasema. Niwashukuru kwa kunisikiliza. Asanteni sana. Kwa mtu yeyote ambaye yuko ndani ya ofisi yangu na anajua mamlaka ya nidhamu ndani ya ofisi yangu yakoje, asitegemee kwamba tutamuonea huruma, kwa sababu mojawapo ya miiko ya ndani ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ni kuhakikisha kwamba watu wafanye kazi kwa weledi na bila kuwaonea watu. Lakini tunasema sisi hatutamuonea huruma mtu yote ambaye anajiingiza kwenye vitendo vinavyokiuka maadili, ikiwemo rushwa na maadili mengine yote yule. Asiyeendana na sisi hayuko upande wetu, lazima atoke. Kwa sababu msimamo wa ofisi yetu na dira yetu ni kwamba haki, amani na utulivu kwa maendeleo ya taifa. Sasa huwezi ukawa na haki na amani kama kuna uonevu. Hilo lazima tulikubaliane. Lakini kwenye swala hili niliweke wazi, sije kaonekana kwamba nimewafutia hawa alafu mawakili wa serikali nikawacha. Hati ya mashtaka iliyopelekwa tarehe 29 Juni 2018 imesainiwa na Public Prosecutor wa polisi. Hayuko ofisini kwangu, na mimi mwenyewe nimeenda Tabora nikauliza faili alikuwa kufika ofisini kwangu. Hati ya mashtaka iliyosajiliwa iliyopelekwa mahakamani tarehe 16 mwezi wa 7 na yenyewe haikufika ndani ya ofisini kwangu. Imesainiwa na Public Prosecutor ambaye nimemkasimu mamlaka. Sasa mojawapo ya maelekezo ninayoendelea kutoa, sehemu yoyote ile ambapo kuna ofisi ya Taifa ya Mashtaka inafanya kazi, hakuna mtu atakayeruhusiwa au anayeruhusiwa kupeleka mashtaka mahakamani bila kupita ofisini kwangu. Hilo lazima tuliweke wazi. Na niwashauri tu, naiombe mahakama kama mjini Tabora ambapo kuna ofisi yangu, sitegemei tena kuendelea kuona wanapokea hati za mashtaka zilizosainiwa na public prosecutor ambaye hayuko ofisini kwangu. Vivyo hivyo kwa nchi nzima. Tatizo taendelea kupambana nalo kwenye maeneo ambayo hatujafika, na ndio maana sasa serikali imekuja na mkakati kuhakikisha kwamba tunafungua ofisi maeneo yote nchini ili kuhakikisha kwamba tunaondokana na matatizo kama haya. Swali la pili kutoka mwananchi anasema mali za mshtakiwa ziko wapi? Mojawapo ya maelekezo niliyoyatoa kwa wahusika OCCID, RCO, RPC Tabora na OCD, mtu huyu arudishiwe mali zake mara moja. Na kwa taarifa nilizonazo tayari wanaendelea na kumtafuta wamrudishie mali zake.